Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, hakika vijana katika umma wao ndio nguvu ya utukufu, msingi wa maendeleo, nuru ya taji na kitengo cha mategemeo. Umma hupata nguvu kwa nguvu za vijana na hudhoofika kwa kudhoofika vijana. Bila shaka ulingano wa Uislamu katika historia ya mwanzo wa umma huu ulisimama mikono ya vijana wenye nguvu. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wengi wao walikuwa vijana na waliojifanya wazee katika ujana wao, wenye kuyafumba macho yao na mambo ya shari, miguu yao ilikuwa mizito katika mambo ya batil, wenye bidii ya ibada, na walikuwa wenye wingi wa kuamka na kukesha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, hivi ndivyo moyo wa mwenye kutazama vijana wa mwanzo na wa umma huu wa sasa. Umma huu wa sasa umejaa mshangao mkubwa. Utakapotazama vijana wa umati wetu katika zama zetu hizi, utaona na juhudi za ziada katika mambo ya dunia, huku wakiwa wanasahau kabisa mambo ya akhera, wakiwa wamekosa kabisa kujiamini, wakiwa wenye kupendelea uvivu, upuuzi, uzembe na kuchukia ilmu na wanachuoni. Pia wana udhaifu katika kufungamana na familia na jamii zao, kufuata madhehebu na mawazo yenye kubomoa, kufuata matangazo maovu yenye kupelekea kwenye kukufuru. Pia wamejihusisha sana katika kuvaa nguo zenye ubaya na zinazojulikana na kuponda utamaduni wetu wa Kiislamu. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, hizi hatari zinazowazunguka vijana wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Suratul Maida, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wataawanu 'ala albirri wattaqwa wa la ta'awanu 'ala alithmi wal 'udwan wattaqullaha inna Allaha shadidul 'iqab. Na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, nasaidianeni katika wema na kumcha Mwenyezi Mungu, wala msisaidiane katika maovu na uadui, na mwogopeni Mwenyezi Mungu, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Ndugu Waislamu, na ngome yenye kuhifadhi ambayo itaondolea vijana msukumo wa haya matatizo yenye kuondoka ni kulelewa katika malezi yaliyo bora, malezi yenye msingi na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kumtii yeye, katika kumtii Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtii mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kupenda Uislamu na Waislamu na kuchukia ukafiri na makafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hapana yoyote anayezaliwa isipokuwa huzaliwa katika umbile la Kiislamu, yaani huzaliwa katika dini ya Kiislamu. Wazazi wake ndio humtia katika Uyahudi, Umajusi na Unasara. Katika hadithi hii kuna ishara juu ya umuhimu ya kujibadilisha kufuata itikadi sahihi kwa watoto wetu, kwani itikadi sahihi ndio msingi wa kutegemea na msimamo. Kisha hapana budi kufungamanisha kijana kwa mwalimu aliye bora, mwalimu ambaye atamfunza kwenye itikadi sahihi ya Uislamu, ili kijana huyo apate kufaidika na maarifa na kuadabika kwa adabu nzuri. Ndugu vijana wa Kiislamu, marafiki ni katika watu ambao wana athari kubwa katika mwenye kuweza kati yenu kupata matumizi na aoe, kwani kuoa kunafumbisha macho na kuhifadhi utupu, na asiyeweza basi ni juu yake kufunga, kwani hiyo kufunga kwake ni ngome, yani ni kinga na kumzuia katika mambo machafu. Enyi ndugu zangu Waislamu, ni juu ya kila mwenye akili katika walezi au kwa uzito unaotakiwa wa hali ya juu kabisa, na upo umuhimu wa pekee upande huu wa walezi wa vijana wetu wa Kiislamu, na ajitahidi kuondoa kila kikwazo kinachopelekea kuwazuia vijana kuoa, kama vile kuzidisha mahari na kuleta vipingamizi mbalimbali ambavyo kijana kitamfanya yeye asioe. Naye juu ya mambo mema. Hivyo basi hapana shaka na wazazi wafanye hivyo hivyo ili jamii ifanikiwe. Luqman anamweleza mwanaye katika sura Luqman aya 13, wa idh qala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh qala Luqman libnihi wa huwa Shirka la dhulmun adhim. Na wakumbushe Luqman alipomwambia mwanawe na hali ya kuwa anamnasihi, ewe mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, hakika shirki ndiyo dhulma iliyokuwa kubwa. Ndugu Waislamu, wazazi wamewaacha sana vijana wao wakizama kwenye mambo maovu, mambo ambayo hayaeleweki, mambo ya kishirikina. Unakuta kijana wa Kiislamu kavaa mahirizi, kijana wa Kiislamu kavaa mapete. Ukimuuliza kwa nini kavaa hivyo vitu, hana jibu, anakwambia hiyo ni kinga. Ndugu Waislamu, hakuna kinga isiyokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Vijana wamekuwa wakiabudu miziki na waimbaji, vijana wamekuwa wakiwafuata wasanii, na yote haya ni kukosa mafunzo na menendo ambayo aliitoa mzee wetu Luqman kwa mwanaye. Katika sura Luqman aya 17, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min azmi al-umur. Ewe mwanangu, simamisha swala na uamrishe mema na ukataze maovu na usubiri juu ya yale yatakayokusibu. Hakika hayo ni mambo yanastahiki kuazimiwa na kila mtu. Kuazimiwa maana yake ni kuwekea nia na kuwekea kitu malengo. Tuwe ni watu tunaowasikiliza wazee wetu ili tupate kujenga jamii iliyokuwa bora kwa kesho yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu mtukufu atuwafikishe katika hili. Fattaqullah ibadallah, hadha wa sallu wa sallam alayhi fi muhkami kitabihi haythu qala azza qailan alima, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين. الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Si na kuitetea dini, bali wanapelekwa katika kuiharibu dini. Na vijana hata haina maana kwamba ni wavulana tu, wavulana na wasichana. Katika takwa hili kuna mtihani mkubwa kabisa katika dini yetu. Lakini katika kuongea khatibu akarudisha jukumu kwa wazazi kwamba tuangalie familia zetu. Leo mzazi hufurahi sana mtoto akiwa ana raha nyumbani, ameweka pale simu yake anajirekodi, ana rapu vi na hivi na hivi. Mwanangu atakuwa msanii, naona kama anakaribia Diamond. Inna lillahi, kwamba yani anaenda kwenye mafanikio, wala haoni kwamba anatoka katika mafanikio anakwenda katika mapoteo. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, tutaulizwa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man nuqisha udhiba, atakaye dodoswa dodoswa siku ya Kiyama kishaadhibiwa. Baba anataka kupiga hatua, bwana rudi, kuna kisichana chako hapa kilikuwa kinavaa misuruali na hivi na hivi, kinacheza rumba muziki hivi na hivi, rudi. Haya vipi? Haya, huyo hapa tulia pale. Kila ukitaka kupiga hatua, Mtume anasema wewe tayari ushaadhibiwa. Ushaadhibiwa tayari. Vijana. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaangalia sana vijana. Ukisoma history utaangalia, utaona Mtume namna gani kawatumia vijana katika kushuka suratu Fath, idha jaa nasrullahi wal fath, ambayo iliashiria kwamba sura hii Na habari ya kumalizika uhai na maisha ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wakakusanyika watu wazima, vigogo vile, masahaba wazee. Abdullah ibn Abbas kijana akaingia, mmoja akamwambia, wewe mtoto, hebu subiri kwanza, lakini anasema hapana, mwache. Tafsiri ilikwenda tafsiri, kila mmoja anatoa tafsiri yake. Ibn Abbas akapata nafasi akasema, hii sura inaashiria kwamba mtume wetu bado muda umekwisha, yaani muda bado mdogo sana ataondoka katika dunia. Kwa sababu wakubwa wote wakashangaa, tafsiri katoto kama haka kapata wapi kijana? Vita vya Uhud, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kishaandaa majeshi, kuna watu wazima, kuna vijana. Watu wazima wanasema, ya Rasulullah, hebu tutulie kwanza mpaka wasogee sogee, alafu tutafuata. Vijana wanasema, ya Rasulullah, wasifike hata kuikaribia Madina, tuwaendee tukapambane nao. Mtume amesikiliza hoja ya wazee, amesikiliza hoja ya vijana. Mtume akainuka akaingia ndani, akavaa kombati zake na akaweka silaha zake. Wazee wakasema, unawasikiliza vijana wadogo? Kama naam, hao ndio wananishajiisha. Na havai silaha mtume yoyote, akaingia tena ndani akavua, twende. Wazee wakaondoka na vijana, vita ikashinda. Uislamu ukapata ushindi. Vijana Samura na Jundub walikuwa ni vijana wa kuweza, mmoja analenga shabaha, mmoja mieleka. Sasa katika kupanga ile swafu, wanataka kuondoka, Mtume sasa akawaona, akasema, nyie watoto rudini, na mchukua huyu mwenye kulenga mishale, lakini wewe rudi. Yule mtoto akalia sana, akalia sana mpaka akaenda kwa wazazi wake. Mtume kanirudisha mimi vitani hivi na hivi, na sijui mimi kamchukua mwenzangu. Habari zikamfikia Mtume, akamwambia haya, njooni. Wewe unasemaje? Mimi fani yangu mieleka na umenikataa nisije, wewe unaweza? Naam. Haya, ingieni vijana. Kitu kikashuka kwa jamaa, kapinduliwa geusini. Tumswalie Mtume Muhammad. Vijana, kijana wa mwisho, kijana wa mwisho Osama bin Zaid. Huyo ndio kijana ambaye amefunga katika ujana. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandaa jeshi kwenda mahala ambapo aliuliwa baba yake Osama. Katika kuliandaa jeshi lile, amiri au kiongozi wa jeshi lile ni Osama bin Zaid, kijana. Yupo Sayyidina Abubakar, yupo Sayyidina Umar, yupo Sayyidina Uthman, yupo Sayyidina Ali, Abdullah ibn Abdurrahman bin Auf, vigogo vile, vigogo vile, watu wazima. Lakini kamteua Osama bin Zaid. Jeshi limepangwa tayari, safari iende. Mtume kapata maradhi, kamchukua, lakini jeshi liko vile vile. Baada ya shughuli na hivi na hivi, kumzika mtume na mambo yote yamekwisha, Sayyidina Abubakar khalifa Rasulillah kasimamisha tena. Jamani, mtume aliandaa jeshi kwenda pale alipouliwa baba yake Osama, na alimteua Osama kuwa kiongozi wa jeshi. Bado azima ile iko pale pale, Osama atakuwa ndio mkuu wa jeshi, safari kwenda kupigana. Maswahaba wakubwa wakubwa, nafsi sababu wale maswahaba nafsi akasema, hili jeshi tuongoze na mtoto kama huyu hivi na hivi. Habari zile zikamfika Sayyidina Abubakar, nongono zile zikamfika Sayyidina Abubakar, akawaita akasema, siwezi kuifungua bendera au kuifunga bendera aliyoiweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bendera ya vita, kiongozi wetu ni huyu, ni lazima twende tukiongozwa na Osama. Kiongozi kapewa mnyama wake Osama kakaa, Sayyidina Abubakar khalifa Rasulillah akawa anatembea kwa mguu mpaka Osama akasema, Hapana, Khalifa Rasulillah huwezi kutembea kwa mguu. Hebu kaa kwenye mnyama mimi nitembee. Anasema hapana, wewe umeteuliwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, siwezi. Mtume akamsindikiza, Sayyidina Abubakar akamsindikiza Usama kwa mguu, ambaye atakutakieni vita njema na hivi na hivi. Kaenda kupigana, ushindi ukapatikana mikononi mwa nani? Usama, kijana. Habari ziko nyingi, habari za vijana katika Uislamu wenu. Uislamu unakutegemeeni sana vijana. Uislamu ndio hazina ya vijana, na ndio maana leo tukasema kwamba tarehe hii Muhammad tumeandike. Mimi nishaandika tarehe yangu ambayo nilipandishwa huko kijijini huko, nilipandishwa katika mimbari, na ikumbuka ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 6 1996 nilipandishwa katika mimbari na wazee walikaa na kitambaa nilichopewa kama wanasema kama ile ijaza. Baada ya kuteremka, shekhe ambaye amefundisha mimi huko kijijini akavua kitambaa chake akanivesha nacho nyumbani. Hiyo ndio certificate. Tarehe hii iandike kwamba ulipanda leo. Ndio unajua Uislamu sisi hatutaki historia. Unakwenda kwenda tu ovyo ovyo basi. Ulipanda leo katika mimbari, andika tarehe kwamba nilipanda tarehe kadhaa, mwezi kadhaa, mfungo kadhaa. Nikazungumza na Waislamu. Baadaye kama tulivyokuwa sisi sasa tumeshakuwa watu wazima, hii ndio generation. Na ndio pandikizi zuri. Sisi tunaondoka tena. Mimi kwa hivi nimetoka huko Mtwara huko niko na nywele zote nyeupe, nyeusi safi kabisa. Na nilikuwa ninaulambia mimi vizuri. Alafu sio mtu wa kanzu mimi. Nilikuwa napiga mkanda nje shaka, lakini unakwenda sasa mkanda nje na mvivu. Yaani wewe mwenyewe unajirekebisha. Wewe mwenyewe unajirekebisha. Sio mzee usivae mkanda nje vaa, lakini unajua ukipewa mamlaka kidogo kuna mavazi yanakukataa. Hivi mimi niweka pelo hapa shehe wakati. Basi itakuwa mtihani tena. Kuna mavazi yanakukataa, unateremka mwenyewe kidogo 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 kidogo. Kwa hiyo ndio generation. Na sio hawa tu. Tuna nia sisi viongozi wa msikitini wakiongozwa na imamu mkuu, tuna nia ya vijana wote ambao almarhum Sheikh Mahmud bin Abdallah bin Saleh, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna, tumemzika, ndio kazi yake. Tuna nia vijana wote waliopita kwa Sheikh Mahmud, kwa Sheikh Abu Talib, wote wafike hapa. Sio kila siku tunaimba sisi mpaka macho tunajifuta. Kwa unajua kuna vitu fulani havipendezi. Unajua kama una meno kwa mtoto mdogo unapendeza. Au unasema? Yaani unajionja huna meno lakini unapendeza mpaka baba anakufia. Wewe umefyonzwa na ushazeeka na una mapengo, ushafyonzwa na babako. Kwa sababu mapengo tayari wewe ushamaliza. Kuna pahala pengine meno ndio yanapendeza, lakini mapengo yanachukiza, lakini mapengo pahala pengine yanapendeza. Kwa mtoto mdogo kama ana jino yakianza mawili, mtoto anakuwa jeuri, mmoja ameanza mawili, yaani unaanza wewe kufurahi. Lakini atakwenda yanang'oka, yanang'oka hivi, yanang'oka hivi, bwana kigogoro. Yaani tayari. Wa man nu'ammirhu nunakisuhu fil khalqi afala ta'qilu. Ulikuwa unadunda wewe kuna kitu gani? Nunakisuhu. Kwa hiyo tuna azma hiyo. Vijana wale kwa Sheikh Mahmud anaimba muziki, wale anafanya mambo ya kipumbavu, wote wako vizuri, lakini ndio hivyo kwa sababu kujiondoka mbali, lakini mmoja baada ya mwingine tutamchomoa. Shetani umeona Mungu. Tutamchomoa mmoja mmoja ili tuache generation ambayo itaenda vizuri. Sisi tuko hapa tumeelekezwa na wazee tukaondoa oga. Mimi siku ya kwanza, unajua ukianza wewe Mohamed, nimemwombea dua sana. Mimi siku ya kwanza zamani, kabla wakati huo tunaanza si hutuba, hapakuwa na maji ya chupa. Mimi nilikuwa kikombe cha maji. Hapo ya maulid haya ni ya kata ya kiongozi utakaowalika, basi utatoka na moja, tisa utamwachia mwenyewe, moja utamwachia, utachukua wewe. Watu wameondoka katika ulevi, wameondoka katika mambo machafu kupitia hayo maulid. Mtu anaambiwa pombe haifai bwana, anapiga watu sio mfuru baba kwanza wale vijana, lakini kaingia sasa, kesho anaanza kuwa Bwana kubeti ya kufanya sijui hiyo ndio mtihani sasa hivi mtihani. Patazungumzwa pale kamari, kubeti ya kufai. Sasa Mwenyezi Mungu akijaliwa unaweza kutoa mkeka ukauchana chana, basi mambo yakaenda. Tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah atufikishe siku hiyo, na nyinyi masharifu inshallah pia zote kheri, maana mtume ni kheri. Na shehe unauliza mpunga kwenye maulidi. Yaani huyu bwana ananiambia huko kofia. Yaani kwenye maulidi usiulize mpunga. Alafu kumekamilika. Wewe usichukue chochote. Yaani njoo wewe. Maji yako, matikiti, ndizi, maparachichi. Yaani kila kitu kipo kimeenea. Ala. Ni wewe tu. Njoo pale tumswalie mtume. Unajua anaposwalia mtume sio balaa pale ugali. Hapana, lazima kidogo uletwe na muhayyat shamsi yaltamudhiru. Au sio? Siku adhim, siku ndani. Au
فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Dua itaombwa na ndugu yetu Ali Vuai. Huyu ni ndugu yetu na leo alhamdulillah ametutembelea, yupo hapo Azam Kibaha.
Kamalizia
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا رحمتك، ومن اليقين ما تهون علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من ظلمنا وعادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب الصالحات ورحمة المساكين. فإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا غير مفتونين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا.